Naomba nikumegee siri ambayo mara nyingi imekuwa imejificha sana, hasa kwa watu ambao walio ndani ya ndoa, lakini pia wale ambao wanaotamani kuingia ndani ya ndoa. Jambo la muhimu sana kwa ambaye unahitaji kuingia ndani ya ndoa, ni vizuri ukaingia kwenye ndoa ukiwa na mtu ambaye unahisia naye, tofauti na vile ambavyo tunavyoshinikizwa. Baadhi ya marafiki ambao wamekuwa karibu yetu, kwa sababu wao wameolewa ama wao wameoa, basi sisi tunaingia kwenye mahusiano ama kwenye ndoa ni kwa sababu ya kushinikiza. Hakuna maumivu ambayo yanauma hayana msaada kwa namna yoyote ile, kama ukiingia kwenye ndoa na mtu ambaye sio wa hisia na wewe, hii itakuumiza sana. Kuna mambo mawili kwenye ndoa, kuna mapenzi lakini pia kuna upendo. Je, wewe uko wapi? Je, kwenye mapenzi ama kwenye upendo ambao wengi tumekuwa tukiumizwa, hatujui wapi ambao walio na mapenzi na sisi. Ni vizuri kuelewa wewe ni nani kwanza na kwa nini unahitaji kuingia kwenye mahusiano. Ukishajua hilo, basi linaweza likawa tulizo kwenye ndoa yako, lakini kama hujui, umeshinikizwa na marafiki, basi maumivu yanaweza kuwa sehemu. Ikumbukwe kuna ndoa alafu kuna mapenzi. Wengi tunaingia kwenye ndoa kwa sababu ya sherehe, matarumbeta barabarani, kelele za hapa na pale, lakini kuna maisha ya ndoa ambayo wengi hatuyafahamu. Leo naomba nikuache kwenye hiyo. Mimi naitwa Uncle Buzz, lakini nyuma ya kamera naitwa Shemboza ambaye amenifanya niweze kuonekana hivi. Lakini hapa nilipo ni kwa Mama Luoga. Kama unahitaji makeup, simple makeup, basi unaweza ukazipata hapa kwa bei rafiki kabisa, lakini pia kubwa zaidi kwa magauni yale ya harusi, basi unaweza ukayapata hapo, watakuuzia lakini pia watakukodishia huyu ambaye unainitazama. Asante sana, tukutane wakati mwingine.